Mtazamaji wa Global TV, niko hapa pembeni na mtangazaji nguli na mtangazaji mahiri na ni mmoja wa watu ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu tangia Radio Tanzania na marehemu Charles Hilary. Hapa niko na BETTY MKWASA. Dada Betty, habari?
Nzuri, namshukuru Mungu.
Pole na msiba.
Asante, pole wote.
Nachokijua dada Betty kwamba nyie mmefanya kazi kwa muda mrefu sana na Charles Hilary na kuna vitu vingi sana unavikumbuka kupitia yeye. Unaweza kuvizungumzia kidogo?
Asante. Nakumbuka Charles Hilary, sisi ndio waliotupokea pale Radio Tanzania. Intake yetu sisi tuliwakuta kina Charles na kina Julius Nyaisanga ndio walitupokea wakawa wanatufundisha kazi. Unajua ukifika pale Radio Tanzania kabla hujafanya kitu chochote kuna mafunzo ya miezi 3. Hasa pamoja na kwamba tulikuwa darasani, lakini Charles pia alikuwa msaada mkubwa sana kwetu. Kwa sababu alikuwa wakati mwingine anatuhoji pembeni, unataka kuwa nani, unataka kufanya nini, unataka kufanya vipindi gani. Waliokuwa wanasema wanataka kutangaza mpira alikuwa anawapa darasa, lakini sisi tulikuwa tunasema kwamba tunataka kusoma habari na kufanya vipindi vingine, pia alikuwa anatupa darasa. Kwa hiyo ni ukisikia sasa hivi mtangazaji mahiri, mzuri kwenye habari, anafata kwenye tasnia ya utangazaji, anafata maadili ya kiutangazaji, anafata kanuni za utangazaji. Yeyote ambaye ni mzuri kapita mikononi mwa Charles kama sisi hivi.
Mbali na wewe kufanya kazi, kuna kipindi nilikuwa nasikia kama ni watu ambao mlikuwa karibu sana. Ukaribu wenu ulikuwaje?
Charles Hilary unajua anatangaza mpira, anapenda sana mpira, na kwa maana hiyo alikuwa yuko karibu sana na ni rafiki sana wa wachezaji wengi wa mpira. Mmoja wapo mume wangu. Alikuwa rafiki yake sana sana, na hata kwenye harusi yetu yeye ndio alikuwa MC wetu. Na alikuwa mara nyingi anatania, ananitania, ananiambia hapa Tanzania majina ya Charles ni wawili tu, wengine wote ni Charles. Kuna Charles Boniface Mkwasa na Charles Hilary, wengine wote ni kina Charles. Kwa hiyo tulikuwa na ukaribu huo na tulikuwa tunawasiliana siku zote. Hata alipokuwa MC kwenye harusi yangu tulikuwa tunaendelea kuwasiliana. Alipoacha kazi tulikuwa bado tunaendelea kuwasiliana, na alikuwa anamfuatilia sana mume wangu. Alikuwa anafuatilia mambo yetu, anafuatilia familia yetu. Kwa hiyo tulikuwa bado tunawasiliana kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kifamilia pia tulikuwa bado tuko pamoja.
Kwanza umeniambia hapo kwamba kumbe alikuwa MC kwenye harusi yenu, na hii imetokana kwa sababu mlikuwa mnafahamiana vizuri tangu enzi za utangazaji.
Tulikuwa tunafahamiana vizuri tangu enzi za utangazaji, lakini pia alikuwa ni rafiki wa mume wangu hata kabla hatujaoana. Alikuwa anamfahamu vile akitangaza mpira, si naye anaitwa Charles. Kwa hiyo lile jina alikuwa analitaja kwa mbwembwe, Charles Boniface Mkwasa, ndo alikuwa anataja namna hiyo. Sasa baadaye tulikuwa tukimtania tunamwambia mbona lile jina Charles unalivuta sana? Anasema unajua tuko wawili tu, Tanzania tuko wawili tu, Charles Boniface Mkwasa na Charles Hilary. Kwa hiyo hata wakati naolewa akasema mimi nitakuwa MC, na kweli akawa MC. Kwa hiyo akawa MC, lakini kitu kingine ambacho Charles tunamkumbuka sana ni mtu ambaye alikuwa anathamini sana kufanya kazi kitaaluma zaidi, sio kiubabaishaji, kitaaluma. Hata ukikosea yuko nje ya nchi, lakini ukikosea huku atakupigia simu. Anasema mimi nakusikiliza, kuna kitu fulani umekosea Betty, acha uhehe, hiki ni Kiswahili, zungumza hivi. Kwa hiyo alikuwa anapenda mtu atangaze kwenye lugha fasaha. Yaani alikuwa hapendi kabisa mtu atangaze ovyo ovyo kama nyinyi mnavyotangaza sasa hivi.
Haya basi, najua kutokana na ukaribu lazima kuna namna ambavyo mmeongea labda kabla ya kifo chake hivi karibuni mliwahi kuongea?
Yaani kila mtu akiniuliza hilo swala najisikia vibaya sana. Tuliongea mara ya mwisho alinitumia message, nilikuwa nimepost miaka 36 ya ndoa yetu, anniversary. Akanitumia message akasema Mungu awabariki sana, Mungu awazidishie maisha na muendelee kuishi kwa amani. Lakini mwishoni mwishoni hapa alinipigia akaniambia, Betty, zile picha ambazo mimi nilikuwa MC kwenye harusi yako, nilikuwa MC kwenye zile picha ambazo mimi nilikuwa MC kwenye harusi yako, tafadhali naziomba. Nikamwambia unazitaka za nini? Akaniambia mimi nazitaka, tuma hizo picha nitumie. Nikamwambia sawa, sikutuma. Baada ya muda akanipigia tena simu akasema, Betty, nimekwambia zile picha nazitaka zote ambazo nimeonekana kwenye harusi yako nazitaka. Nikamwambia unajua mpaka nitafute maalbum nifungue nifanye nini? Akasema nazitaka hizo picha.
Kweli ikabidi sasa siku hiyo hata nisiende mazoezini. Nikae nichukue album ya harusi, nianze kupiga picha, nizitafute picha ambazo na Charles Hilary katokea ili nimtumie. Nikamtumia, akasema asante. Ndo baada ya muda tena nasikia amekufa. Hasa sijui alikuwa anataka zile picha za nini. Yaani kila
Pole sana.
naniumiza sana.
Pole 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 pole. Pole sana. Yeah.
Ikawa mwisho sikuongea naye tena.
Pole pole. Pole sana. Asante. Pole.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.